Wawili washauriane, wapendane.
Milele, milele na milele, milele na milele. Twaombea kaishi kwa amani kwenye ndoa yenu, oh, milele na milele, milele na milele. Mungu wetu sisi twaombea kaishi kwa amani maisha yenu yote.
Amen. Amen. Pigie makofi makubwa. Piga makofi makubwa tena.
Yes, Lord.
Naomba mkaribie mketi hapo. Basi bi harusi wetu mahali ulipo, tafadhali tunakutaka hapa ndani. Haleluya, piga makofi makubwa. Piga makofi mengine makubwa sana. Tunaomba bwana harusi simame mahali ulipo, uende ukahakikishe pale pale mahali alipo. Punguza hatua bwana harusi, utamkuta tu. Bwana harusi unatembea sana, utamkuta tu, unakimbilia wapi? Sasa najua kuna mtu mmoja ana microphone pale karibu naye, karibu na bwana harusi, kuwe na maiki pale. Na bwana harusi mtarajiwa, hebu piga hatua moja tena mbele. Aha. Piga nyingine fupi ya hapo. Ili umuone kwa karibu. Hebu fungua shela yake alafu umtazame utuambie ndio yeye kweli. Nataka tusikie.
Ndio yeye.
Haleluya. Pigieni makofi. Tunaomba wakati unaposogea.
Wakati anakuja hapa. Basi taratibu, naomba twende tukaketi. Mungu awabariki. Naomba tuanze ibada. Praise team.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu. Tunaweza kusimama. Sifuni jina lake. Yesu ametenda muujiza, ametenda muujiza, ametenda muujiza. Tunasifu jina lake. Ametenda Bwana, ametenda Yesu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Jina lake Yesu ametenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu. Jina lake. Haleluya, ametenda maajabu. Ametenda maajabu.
Laumu mtu, wakichukua mkanda wakikuona kama mchawi, usije ukalaumu mtu, maana hapa huko kwenye msiba, si ndio? Kwa itakavyotoka ni hivyo hivyo, tunaitoa hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema. Naomba kwaya, waimbaji wa kwaya, mlikuwa mnaimba? Naomba kwaya mje muimbe.
Yaani kwa nafsi yako mwenyewe unatamani leo kwenye tukio langu hili wimbo fulani natamani niimbe, uje hapa uimbe na kwaya.
Huu ni wakati wa matoleo. Funika macho yako niombe kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umetujalia kuwepo mahali hapa tena, na tunanyoosha mikono yetu tukutolee kwa ajili ya ibada hii, mfalme wa mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini, amen. Kwa hiyo naomba mtu mmoja aimbe wakati tunatoa matoleo yetu. Karibu kwa matoleo ya ibada. Mungu wetu ni mwema, tunamshukuru Mungu kwa rehema na kwa ajili ya siku hii njema ambayo imepata kibali machoni pa Bwana kwa ajili ya Rickson na Happy. Haleluya, haleluya. Ni siku maalum kwa ajili yao. Labda wengine tuliwahi kupita hapo na wengine hawajawahi kupita hapo, lakini wewe ambaye hujawahi kupita hapo unasubiri Bwana akutie nguvu, maana siku yako inakuja. Haleluya. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka kwetu kwa ndoa nyingi. Kiongozi wa wababa au kiongozi wa wanaume wa kanisa hili alitufungulia mlango. Dani, Mungu akubariki sana. Najua una upako. Haleluya. Huu uliofungua wewe si mlango, umeubomoa kabisa. Maana watu wanapita kweli kweli. Amen. Kwa hiyo tumekuwa na mwaka wa baraka mno. Haya tumekuwa tunayaomba muda mrefu, na wakati mwingine tulikuwa tuyaoni. Bwana ametujalia kuona baraka nyingi za ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa nahubiri sana kufundisha mengi kuhusiana na habari ya ndoa, na hii ni kwa sababu hapa si kwamba tu tunafunga ndoa, lakini tuna imani ya uhusiano wa tendo hili na Mungu. Amen. Haleluya. Tunajua kwamba imani, wale wanaojifunza imani hii wanajua kwetu ndoa si ndoa tu, lakini ni fundisho la imani. Katika fundisho letu la imani, ndoa inahusika katika fundisho hilo. Haleluya. Ngoja tuangalie katika maandiko ya Biblia, katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 26. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza watu, anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mnashuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Lakini rafiki yake na bwana harusi, yeye anayesimama Na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Haleluya jamani, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana, maana andiko hilo linakuwa dhahiri kwetu. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Amen. Lakini rafiki yake Yohana yeye anafurahi kwa sababu anaisikia sauti ya bwana harusi. Haleluya. Juu ya kanisa na Kristo. Amen. Kwamba Yohana alieleza mambo haya akimaanisha ya kwamba Yesu ambaye alikuwa analiandaa kanisa wakati ule alikuwa yeye ndiye bwana harusi. Alitumwa, alikuwa mjumbe aliyetangulia mbele yake. Tukio kama hili huwa nalisema mara nyingi, mara nyingi litatutokea wale waliookoka, wale wanaosubiri kuja kwake mwana wa Adamu, litatutokea. Amen. Tutapambwa kama bibi harusi alivyokwisha kuwekwa tayari. Haleluya. Nasema tena haleluya. Tutakuwa na furaha ambayo haina kikomo, kwa sababu Kristo atatupeleka mahali alikotuandalia. Wale ambao wanangoja kwenda mbinguni na mbingu ambayo sio ya Kristo, jamani, hakuna mbingu mbili. Hakuna mbingu mbili. Mbingu ni hiyo ambayo Kristo ameiandaa, na kwa mfano na kielelezo hichi, wakitoka hao watu hapa sasa, Happy aendi nyumbani kwao tena. Haleluya. Happy leo ananyakuliwa. Ananyakuliwa kwake. Kwa Happy unyakuo umefika. Alikuwa anamsubiri Masihi, Masihi wake kaja, anamnyakua kumpeleka mahali alikomwandalia. Haleluya. Anampeleka mahali alikomwandalia. Kwa hiyo kama kwao alikuwa hana chakula, alikuwa na maisha magumu, anaenda mahali ambako machozi yake atafutwa. Haleluya. Mpigeni makofi bwana harusi. Anamhakikishia kwamba hata kaa alie kwenye maisha yake, machozi yanafutwa, na kwake kwa Rickson hakuna uchungu wala maombolezo wala kilio wala msiba wowote, haupo. Ni furaha mwanzo mwisho. Haleluya. Sasa unajua watu hawaamini. Kuna watu hawaamini, unasema hamna. Wewe amini. Amini. Wewe unafikiri Happy anaenda kwa sababu gani? Sasa ameamini mambo ambayo Rickson amemwambia. Haleluya. Hautalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Rickson anamwambia usibabaike, usihangaike, maana wenyeji wako uko kwangu. Yani yeye kumbe hakuwa mwenyeji wa kule alikozaliwa. Sasa wenyeji uko kwa Rickson, hapo ndio atamaliza maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Rickson ana maisha ya milele. Maana hamna mtu yote anayewaza kwamba ataoa alafu mpenzi wake afe. Hapana. Wanategemea kuishi milele. Watoto wadogo hawajui, watu wazima ndio wanaojua. Wewe tu ndio hujui wewe. Mwenzako ameshapata unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama roho yake ilivyo na matumaini, mimi na wewe tuna matumaini kwa sababu Kristo alilipa gharama kwa ajili yetu. Amen. Kristo alilipa gharama kwa ajili yetu. Moja ya jambo ambalo lilikuwa linampa Happy uhakika kwamba siku kama hii itafika ni baada ya Rickson kwenda nyumbani kwao, akatozwa gharama, akalipa. Kutokea pale Happy alikuwa anajua hawezi kuniacha. Hawezi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Na amengoja kwa kitambo na hatimaye siku yake imefika. Amen. Siku yake imefika, ndio leo. Jamani, haleluya.
Wale ambao wanafanya fanya hivi, ukifanikiwa kuona ufalme wa Mungu, wale wanayetafutafuta hivi wanakuwa ni malaika. Wewe unakuwa ni mtu mheshimiwa sana. Ukiwa na Kristo wewe ni mheshimiwa sana. Wale wanayekupepea pepea wanakuwa ni malaika wa Bwana. Umeshinda. Haleluya. Umeshinda. Wewe endelea kuchuchumilia tu hiyo. Endelea kukaza maombi yako. Haleluya. Endelea kumwamini Mungu. Haleluya. Siku moja mbele ya Bwana utakuwa kama yeye alivyo, na shida zako utazisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bwana harusi wetu ametupa mfano na kielelezo. Tunaamini atakuwa mwaminifu kama na Kristo alivyo mwaminifu kwa kanisa. Amen. Tutaona maandiko haya kile Biblia inatuambia kwa habari ya ndoa. Kile Biblia inatuambia kwa habari ya ndoa. Haleluya. Ujumbe wangu nakaribia kuisha sasa, na umaliza tu ujumbe huu muda si mrefu. Sura ya 6. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi apate kulitakasa na kusafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Haleluya. Enyi waume wapendeni wake zenu. Mabi harusi wanapambwa namna hii kwa gharama ya bwana harusi. Yaani bwana harusi ndio anaingia mfukoni, anahakikisha yuko hivi. Amen. Kama vile na Kristo anavyolitendea kanisa, kama anavyolipenda kanisa. Haleluya. Kwa tunapata kielelezo hichi ili uendelee kumwamini Mungu, uendelee kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatimaye maisha yako yatakuwa mema kule uendako. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Pigeni makofi kama unanielewa. Kama haumuonei wivu wowote, piga tu makofi. Hebu tuwakaribishe mabwana harusi na bibi harusi, tusimame mahali tulipo. Haleluya. Sogeni tu, sogeni tu hapa polepole, taratibu. Simame hapo, simameni tu hapo sasa. Alafu geukeni kule kwa watu. Jamani, umependeza kama msajili wa ndoa hii leo na mchungaji wao. Kama kuna mtu yeyote miongoni mwetu mwenye sababu yoyote itakayepelekea kuahirishwa kufungwa kwa ndoa hii kati ya Rickson na Happiness, asimame aseme. Ninarudia tena kwa Kimakonde, kama kuna mtu yoyote hapa ambaye anaona dosari yoyote ya kutokusajiliwa kwa ndoa hii Asimame aseme. Narudia tena kwa mara ya mwisho, ikiwa kuna mtu yeyote miongoni mwetu ambaye ana sababu yoyote ya kutokufungwa kwa ndoa hii leo, na aseme. Kwa sababu mmekaa kimya, mtanyamaza mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya, piga makofi makubwa tena. Shangilie tena Bwana kwa vigelegele vikubwa sana. Amen. Jamani, haleluya. Haleluya tena. Tunawaangalia sana, mmewajua. Amen. Wengine hamwakumbuki tena kama ni wale. Basi tafadhali embu tazamaneni, bi harusi na bwana harusi, tazamaneni tu. Usiogope, muangalie tu usoni, yani kumtazame. Kwa hiyo anzeni kupata ujasiri kuanzia hapa. Uendelea kumwangalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tutakuwa na tukio la kuwahoji bwana harusi na bi harusi. Naomba tu msogee kidogo, sogeleaneni kidogo. Sogea, sogea tena kidogo tena. Hasa mnaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wapigeni makofi. Mungu wetu ni mwema sana sana. Hizo pete ambazo tumekwisha kuziombea na tumetoka kwenye madhabahu hii. Amina. Ya kwako ni hii na wewe ya kwako hii. Sasa uishike. Alafu tunaongea na bwana harusi. Kwa hiyo tunaomba mtu mwenye microphone awepo yeye hapo karibu. Rickson Rodrick, tunakuuliza swali hili. Uko tayari kuishi na Happiness na kumpenda kwa maisha yako yote?
Ndiyo, nipo tayari.
Sawa. Swali la pili, je, utaishi naye siku zote za maisha yako na kuwaepuka wanawake wengine wote hata wa China?
Ndiyo, nimekubali.
Na je, utakuwa naye katika hali zote za maisha yenu mtakayopitia katika ndoa yenu?
Ndiyo, nimekubali.
Kwa hiyo Rickson anasema ndio, nimekubali. Na kwa sababu hiyo, kama una nadhiri yoyote sasa mkononi mwako, utainua mkono wako na yeye atainua mkono wake, umvishe kwa kumwambia maneno ya ahadi yako. Karibu.
Mimi Rickson Rodrick Macmillan na kuvesha pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.
Haleluya, haleluya. Pigeni makofi tena. Mshangilieni Bwana, ndio tayari hivyo. Sasa tunaelekea upande wa biharusi kwa ujasiri kabisa, na ukiongea kwa Kwa hiyo kwa ujasiri kabisa utuambie, sisi tunakuhoji kama uko tayari kuishi na Rickson katika maisha yako yote. Kama uko tayari utasema ndio, niko tayari. Tunakuuliza tena, kama uko tayari, je, uko tayari kuishi na Rickson katika maisha yako yote?
Ndiyo, niko tayari.
Swali la pili, je, utaishi naye siku zote za maisha yenu bila kujali urefu wake? Utawaepuka wanaume wengine wote?
Ndiyo, nitaishi naye.
Swali la tatu, je, utakuwa naye katika hali zote? Yaani hata akinenepa sana, utakuwa naye katika hali zote za maisha yenu mtakayopewa kuishi hapa duniani?
Ndiyo.
Basi Mungu akubariki sana, wapigie makofi. Hongera kwa ujasiri ulionao, hata angekuwa kama simba, wewe utaendelea kuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya. Katika hali yoyote, hata urefu ukiongezeka, utaendelea kuwa pamoja naye. Basi kama una nadhiri yako mkononi mwako, umvike sasa nadhiri hiyo na ukaseme maneno yako ambayo unatamani kumwambia, maneno ya moyo wako.
Mimi Happiness Alexander Alphonse ninakuvika pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Haleluya, wapigie makofi, ishara ya uaminifu wake kwake. Wapigie makofi tena. Shangilie Bwana kwa ajili yao. Haleluya. Hamjashangilia Bwana. Nani wa kuimba aimbe? Nani wa kuimba aimbe? Nani wa kuimba aimbe? Unaruhusiwa sasa kucheza, kufurahi, lakini usimkumbatie.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Unaweza ukaja ukamshika mkono.
Ee Yesu, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza,
Tuje hapa, panda hapa juu, tusaini vyeti vyako hapa, alafu tuweze kuendelea na mambo mengine. Pita ngazi ya pale upande wa
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako. Sina cha kuambia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako. Sina cha kuambia
Wakati mwingine kwa imani yetu huwa tunawapa vyeti vyote viwili wavishike kwa pamoja bila kuvitenganisha. Lakini sheria inatuambia kila mmoja awe na cha kwake. Kwa hiyo nitafanya kwa mujibu wa sheria kwa sababu niko hapa kwa mujibu wa sheria. Amen. Kwa hichi ni cheti chako, utaenda kukitunza, na wewe pia hichi ni cheti chako. Geuka tu watu wakione, waonyeshe tu watu hicho ni cheti chako cha ndoa. Tunaamini ya kwa cheti hicho umefaulu kuishi naye kwa miaka 50 inayokuja. Umefaulu, umepata A. Kwa hiyo tunatangulia kukupa cheti kwa sababu tunakuamini yote. Na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natangaza ndoa hii ni ndoa ya halali, na ikiwa yoyote ataingilia ndoa hii atashughulikiwa na kanisa. Tutapiga ngome maombi. Jambo la pili, atashughulikiwa na jamii ambayo imeshuhudia tukio hili, lakini atashughulikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mashitaka ya mahakama. Ndoa hiyo ni halali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wanandoa, wapigeni makofi. Baada ya hapo tunataka kuwabariki. Naomba viongozi wa kanisa wasogee hapa, waje wasimame nyuma yao wakati tunapoomba kuwaombea neema ya Mungu katika safari hii ya ndoa yao. Wazee wa kanisa, viongozi wa idara.
Bwana Yesu, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo Bwana ni mapenzi yako katika maisha yetu, e Bwana, maana maandiko yanasema si vema mtu awe peke yake, na leo Bwana umempa Rickson mwenzi wake Bwana kwa ajili ya maisha yao ya utumishi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii njema ya baraka na ambayo Bwana imepata kibali mbele zako na mbele ya watakatifu wako, e Mfalme. Wakati huu Baba tunawakabidhi mikononi mwako watumishi wako hawa ambao Bwana wanaenda kuanza safari yao ya maisha ya ndoa. Baba, tunaweka mikononi mwako tukiamini Bwana kwa mamlaka ya kanisa lako, e Mfalme, ndoa hii Bwana italindwa na malaika wako, e Mfalme amani, hata watakapofikia kusudi lako katika maisha yao. Tunawabariki Bwana, tunabariki vyote ambavyo Bwana utawajalia katika maisha yao, ukawaongoze na kuwazidisha, e Mfalme amani. Jina lako Bwana likaendelea kutukuzwa katika maisha yao. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Asante kwa yote ambayo Bwana umemwezesha mtumishi wako kuyafanya Bwana kupitia madhabahu teule ambayo Bwana umeichagua kuliketisha jina lako mahali hapa, na wengi wamepakimbilia Bwana, wameuona uweza na nguvu zako, wamekuona Bwana ukiwavusha na kuwatetea katika mambo magumu katika maisha yao. Hata Rickson amekuona Bwana katika maisha yake kupitia madhabahu mikononi mwako, na wote walioshuhudia tukio hili, e Mfalme, tunawakabidhi wote mbele zako ya kwamba Bwana utaendelea kujifunua ndani ya maisha yao, ili Bwana wapate kukujua ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika jina lako tukufu Yesu Kristo ninakuomba nikishukuru, amen.
Amen. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa. Mnaweza mkaketi. Mungu awabariki sana sana kwa huduma yenu. Mungu awabariki sana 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 sana. Sasa tunaanza zoezi la kutoka, tunaweza tukageuka sasa kuelekea kule mlipoingia. Mliingia mmoja mmoja, sasa mnatoka wawili.
Je, ni nani aliyesema tutafika mbali? Je, ni nani aliyesema tutafika popote? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Kweli hapa ni
Wanapendeza. Haleluya. Hakika Bwana, mkono wako unawaletea
Tusingeweza bila ya mkono wa Mungu.
Makofi na vigelegele. Shangilia, shangilia, shangilia.
Shukrani kwa Mungu tu,
Leo ni siku njema Mungu ameifanya tangu kuumbwa ulimwengu. Njoni wote tufurahi kwa matendo ya Bwana kwa hawa wawili. Leo ni siku njema Mungu ameifanya tangu kuumbwa ulimwengu. Njoni wote tufurahi kwa matendo ya Bwana kwa hawa wawili.
Wamepatana waishi wawili, washauriane, wapendane. Wamepatana waishi wawili, washauriane, wapendane.
Milele, milele na milele, milele na milele. Twaombea kaishi kwa amani kwenye ndoa yenu, oh, milele na milele, milele na milele. Mungu wetu, sisi twaombea kaishi kwa amani